Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Katika silsila za ahadith za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutakuwa na hadith ya Anas ibn Malik inayosema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqul ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik faqultu ya nabiy Allah amanna bika wa bima ji'ta bihi fahal takhafu alayna qala na'am innal quluba bayna isba'aini min asabi'i llah yuqallibuha kaifa yasha. Tutakuwa naye hadithi ya Anas ibn Malik. Mke wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiitwa Ummi Salama alimuuliza Mtume, wewe dua gani ambayo wapenda kuisoma kila wakati? Mtume akamtajia hii dua, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini, ewe mwenye kugeuza nyoyo, ukitishe huyu moyo wangu katika ibada yako, katika taa yako, katika hii dini, kwa sababu huyu moyo, hii moyo ni yenye kubadilika, alqulub tataqallab. Sasa katika dua za Mtume alikuwa akikithirisha ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Katika hadithi nyingine Mtume asema inna fil jasadi mudgha, ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kulluh wa idha fasadat fasada aljasadu kulluh. Katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama, likitengea likiwa zuri, basi mwili mzima wa binadamu unakuwa mzuri, na likiwa baya, likiharibika hiko kipande cha nyama katika mwili wa binadamu, basi mwili mzima unakuwa mbaya. Mtume akasema ala wahiya alqalbu, nao ni moyo. Kwa hivyo sisi lazima tukithirishe hii dua, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala taatik. Yataka kila wakati tukithirishe na hii dua ili kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe Allah, huyu moyo wetu ujalie iwe katika dini yako, kwa sababu huyu moyo ni wenye kubadilika. Ikiwa tuko katika sunna, tujalie tuwe katika sunna, tusifate maasia, tusifate watu wa bid'a, tusifate vikundi ambazo firaq dhala zilizopotea. Tuwe katika sunna, tuwe katika istiqama, katika msimamo, ndo ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.